Mtazamaji, tukiendelea na taarifa nyingine, chipukizi kutoka zaidi ya shule 4000 za sekondari nchini watapata fursa ya kuonyesha talanta zao katika mchezo wa kandanda. Hii ni baada ya kampuni ya mawasiliano ya Airtel kuzindua mashindano ya Airtel Rising Stars mapema hii leo hapa jijini Nairobi. Chipukizi hao pia watapata nafasi ya kupata mafunzo ama kupokea mafunzo kutoka kwa kiungo wa Manchester City Yaya Toure. Robinson Okenya na taarifa zaidi.
Bila shaka mchezo wa kandanda ni mojawapo ya michezo ambayo ina umaarufu sana nchini, na ukuzaji wa mchezo huo umechangiwa sana na mashindano yanayoshirikisha chipukizi nchini. Mashindano ya Airtel Rising Stars yanayohusisha chipukizi ni mojawapo ya mbinu ambazo zimekuwa zikitumika kukuza talanta. Tangu kuanzishwa kwake miaka 4 iliyopita, mashindano hayo yamesaidia zaidi ya chipukizi milioni 4, na mwaka jana chipukizi 6 walipata fursa ya kupokea mafunzo ya kandanda nchini Tanzania. Mashindano ya mwaka huu ambayo yalizinduliwa hii leo jijini Nairobi yananuia kuwapa wachipukizi haswa wa shule ya sekondari nafasi za kuonyesha makali yao.
Time is now for all these young boys and girls to go for their dream and get to the continent stage. And that's what Airtel is promising with the Airtel Rising Star.
This launch brings excitement to the tournament and hope to our players that apart from playing, the game can take you places.
Nyota wa timu ya Gor Mahia Michael Olunga ni mojawapo wa wachezaji waliotambulika kupitia mashindano hayo. Mwaka huu nyota wa klabu ya Uingereza ya Manchester City Yaya Toure anatarajiwa kushiriki fainali za mashindano hayo.
This year we will try to bring in the Africa star Yaya Toure, who is now the brand ambassador for Airtel in Africa.
Kitu tu ningependa kuwa urge ni waweze pia kuenda into more countries in Africa so that talent ikue everywhere in Africa.
Mashindano hayo yatang'oa nanga wikendi hii kwenye kaunti mbalimbali kabla ya fainali kuandaliwa tarehe 8 mwezi Agosti. Robinson Okenye, KTN Michezo.